بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia fasl ya 5, silatu al-arham, Kuunganisha kizazi. قال الشيخ حفظه الله تعالى: إن الإسلام دين الوفاء والصفاء والمحبة والإخاء والبر والصلة والإحسان، وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. حقيقة dini ya Uislamu ni dini ambayo yawahimiza wanaoifuata dini hii katika kutekeleza kile ambacho ni wajibu juu yao kukitekeleza, akapewa kila mmoja haki yake anayostahiki, na anayefanya wema akalipwa kwa wema. Na ni dini ambayo ndani yake imesafishika kutokamana na kila aina ya illa, dini inayohimiza mahaba na undugu baina ya watu, baina ya Waislamu, dini inayoamrisha kufanya wema, kuunganisha kizazi. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa ahsinu, fanyeni wema, tendeni mazuri, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda wafanyao wema, watendao mema. Wa inna min al-ihsan alladhi hatha alayhi al-islam wa raghabat fihi ash-shari'atu silat al-arham. Katika wema ambao Uislamu umehimiza kuufanya na sheria ikatupendezea sana kutekeleza wema huo, ni wema wa kuunganisha kizazi. Wa huwa ma'dudun fi makarimi al-akhlaqi wa nabiliha, na kuunganisha kizazi yahesabika ni katika tabia njema, tabia tukufu ya Muislamu anaotakikana ajipambe nayo. Wa tayyibil adabi wa jamiliha, katika adabu nzuri zinazopendeza. Wallahu azza wa jalla a'azzama min sha'ni ar-rahimi wa a'la min qadriha, na Allah subhanahu wa ta'ala ameadhimisha sana jambo la kuunganisha kizazi. Kuna baadhi ya ikhwa pengine labda hili jambo au hili neno kuunganisha kizazi, sijui kama sote tulifahamu maana yake. Mtu aweza kusema lakini sitazungumza Kiswahili. Mimi sina shaka kuwa sasa hivi naweza kuuliza mtu nini maana ya kuunganisha kizazi, akaona ni kitovu cha unganishwa ama sijui kitu gani cha mkono unganishwa, asijui hata maana ya hili neno nini. Lakini hapa mbele insha Allah taala ataeleza Sheikh nini maana ya silatur rahim na rahim ni kitu gani. Insha Allah taala tutakuja kuona hapa mbele sasa hivi. Na wengine nachukulia tu kizazi vipi yani unganishwa, Insha Allah taala nitaeleza biidhnillah. Qala faqarana alwasiyata fiha bitaqwahu subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala ameunganisha kule kutuhusia juu ya jambo la kuunganisha kizazi pamoja na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mwanzo wa suratu An-Nisa Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu aliyekuumbeni, Mola wenu mlezi anayewamiliki, Ar-Rabb alladhi khalaqakum min nafsin wahida, aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja ambaye ni Adam alayhi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba mkewe kutoka nafsi ile ile. Hawa ametokamana na Adam alayhi salatu wassalam, ameumbwa kutokamana na ubavu wa Adam alayhi salam. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume na wanawake wengi. Wote mnaoona katika ulimwengu watokamana na hawa wawili, Adam na Hawa. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Kwa mataifa mbalimbali, watu tofauti tofauti, asili yao ni huyu mtu mmoja Adam, na ndio maana akaitwa binadamu. Lakini Adam si binadamu, Adam ni mtu, mtu wa kwanza aliyeumbwa. Bin Adam, yani watoto wa Adam ni wale waliokuja baada yake, watoto wa Adam. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, namcheni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwaye mnaombana. As'aluka billah, na kuomba kwa ajili ya Allah, mtu akakupa kwa ajili ya Allah, basi mcheni. Wal arham, na jamaa zenu, yani ogopeni kukata jamaa zenu, ndio kukata kizazi huko. Kuunganisha kizazi maana yake ni kuwaunganisha jamaa zako kwa kuwasalimia, kwa kuwatembelea, ndio maana ya kuunganisha kizazi, kwa kuwafanyia wema. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah ni mwenye kuwachungeni, awaona kila mnachokifanya. Ay wattaqul arhama an taqta'uha, na mucheni kizazi chenu msije mkakikata. Walakin birruha wasiluha wa ahsinu ilaiha, kifanyieni wema, kiunganisheni, kifanyieni uzuri, ndugu watembeleane, wasalimiane, mtoto awatembelee wazazi wake, awasalimie ikiwa yuko kando nao, wahakadha. Watu wa familia, jamaa wamoja, waunganishane kwa kutembeleana, kwa kufanyiana wema, kwa kusalimiana. Ndio maana ya kuunganisha kizazi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله خلق الخلق حتى إذا فرغ منهم قامت الرحم. حقيقة الله سبحانه وتعالى aliviumba viumbe vyake vyote, hata idha faragha minhum ay min khalqihim, mpaka alipomaliza kuviumba viumbe vyake vyote hivi, Wa min jumlatihim arrahim, katika vile viumbe alivyoviumba akaumba kizazi. Qamat arrahim, kizazi kikasimama mbele ya Allah. Faqalat, kikasema, hadha maqamu al'aidhi min alqati'a, ay inna qiyami hadha huwa qiyamu al'aidh min alqati'a, ay almusta'idhu bika ya Allah min alqati'a. Kisimamo changu hiki ya Rabbi, nimesimama hapa kwa ajili ya kujilinda na wewe kutokamana na kukatwa, wasije wakanikata hawa. Ay qumtu musta'idhatan bika, nimesimama hapa kwa ajili ya kutaka ulinzi wako. Talibatan an tu'idhani min alqati'a, nachokiomba ni unihifadhi mimi na uniepushe mimi kutokamana na kukatwa. Lianna Allah azza wa jalla amara biha an tusal, yani kwa sababu Allah ameamrisha kizazi kiunganishwe. Fata'awadhat billahi tabaraka wa ta'ala min an tuqta, kizazi ikajilinda na Allah kutokamana na kukatwa. Qala Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, na'am, ama tardaina an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki. Naam, je, huridhi nimuunganishe yule atakayekuunganisha na kumkata yule anayekukata? Qalat bala, kizazi kikaitikia ndiyo, yani raditu bidhalika, nimeridhia hilo. Qala fadhaki laki, Allah subhanahu wa ta'ala akakiambia kizazi, fadhaka laki au fadhaki laki, ay innahu azza wa jalla a'taha dhalika, Allah akakipa kizazi jambo hilo. Faman wasalaha wasalahu Allah waman qata'aha qata'ahu Allah, yule atakayekiunganisha kizazi na Allah atamuunganishia mambo yake na kumuunganisha mtu huyu, na atakayekikata Allah subhanahu wa ta'ala pia atamkata mambo yake. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, kisha Mtume salama akasema, iqra'u in shi'tum, someni mkitaka aya hizi mbili za suratu Muhammad. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi, basi yanayotarajiwa kwenu mkitawala ndiyo mlete ufisadi katika nchi, mfisidi katika nchi. Watuqatti'u arhamakum, na muwatupe jamaa zenu, maana muwakate jamaa zenu. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio Allah aliyowalaani. Fa asammahum wa a'ma absarahum, akawatia uziwi na akawapofua macho yao, hawaisikii haki wala hawaioni haki. والحديث متفق عليه. قال والرحم هم كل من تجمعك بهم قرابة من جهة الأب أو من جهة الأم. رحم maana nini? Kizazi ni kila ambaye ule ukaribu wa wakusanya baina yenu katika upande wa baba yako na upande wa mama yako, ule ujamaa, bimaana jamaa zake upande wa babako na jamaa zake mama upande wa mamako, hao waitwa nini? Rahim. فكل من تجمعك بهم قرابة من هاتين الجهتين فهم من ذوي الأرحام. Wajamaa zote ambao wakusanyika na wao kifamilia katika pande hizi mbili, upande wa baba yako na upande wa mama yako, hawa ni katika dhawil arham, ni kizazi chako. وهم يتفاوتون في قربهم للمرء بحسب قربهم من أمه وأبيه, na watafautiana ule ukaraba wao na wewe, ule ukaraba wao watafautiana kulingana na ukaraba wao na mama yako au baba yako. Kwa kila akiwa karibu zaidi Na mama yako au na baba yako akuhusu zaidi wewe. Kwa mfano, ammi yako, ndugu yake baba yako, ni mtu wa karibu sana na wewe. Mjomba wako upande wa mamako ni mtu wa karibu sana na wewe. Lakini ibn ammi wa baba yako kidogo sasa shaanza kufanya nini? Kusongea mbali kidogo. Na upande wa pili ibn ammi wa mjomba wako, mama yako, au mtoto wa mjomba yake mama, sasa hapo anza kuwa mbali, lakini bado nani ni jamaa zako, isipokuwa ule ukaraba watafautiana. Watakunu silatuhum bisalami watawasuli waziyarati walihsani ilayhim, na kuunganisha kizazi hiki hupatikana kwa kuwasalimia, maana uende ukawasalimie. Watawasul, leo njia zimekuwa sahali za kuwasiliana na wao hata kama wako katika nchi ya mbali, na ziara na kuwafanyia wema, wa nahwi dhalika min wujuhi albirri wassila, na mfano wake katika njia mbalimbali za kuwafanyia wema na kuwaunganisha. Kuna njia nyingi, na leo Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia sahali. Kuna njia za mawasiliano ambapo waweza kuchukua simu yako tu ukapiga ukaulizia hali zenu, muendeleaje huko, na wasalimia tu, wasalimie jamaa huko. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi asema kwa hata hii ni miongoni mwa njia za kuunganisha kizazi. Lakini ule uvivu tulionao baadhi yetu, hata simu pia, bali mtu akiona simu ya jamaa yake iangalia mara mbili mbili, anataka kuniomba nini jamaa, do hajawahi kunipigia huyu siku zote hizo simuoni, sasa ndio anipigia leo, kuna nini? Ha, bismillah, ndio na naam, bismillah. Ya imma amekupigia kuna mtu mgonjwa, ya imma mtu ankufa, kwa sababu hawajuliani. Lakini iko siku mmoja mgonjwa ama kumetokea jambo ovu au baya katika nyumba, mtu amefanya jambo baya au amekufa, ndio watu watawasiliana siku hiyo, bwana basi mjombako ankufa, ami yako anlazwa hospitali, basi ndio watu watawasiliana. Lakini eti simu amempigia mwenzake, vipi hali yako, uendeleaje, alikuwa anakusalimia tu, ni ngumu sana. Wengi katika watu leo wamekata kizazi, sallallahu alaihi wasallam. Sasa wacha kizazi cha mbali kidogo, kuna watu hata wale jamaa zao wa karibu haswa pia wamewakata. Mtu aweza kuwa amemkata babake, amemkata mamake, na yeye yubukheri wa afya, mwezi mzima aweza kupita hajapiga simu wala kujulia wala hata kama yuko nchi mbalimbali, yeye yuko nchi nyingine na yule yuko nchi nyingine, piga simu basi, njia sahali. Zamani ilikuwa andika barua, hujui itafika, hujui haifiki. Leo alhamdulillah wasikia sauti yake. Ndio wale wazee wa zamani. Siku moja nakumbuka tumesafiri na mzee mmoja Umra. Tukifika kule ananiambia basi hii namba ya mke wangu, hebu mpigie. Kampigia mke wake, kampa simu, azungumza naye. Ah, tumefika salama huku na nini. Alipomaliza akikata ile simu, ah, hivi nikuulize, huu ni mke wangu nazungumza naye? Wallahi niulize hivi. Naambia yeye, kwa nini? Ajabu, niko Saudia, yuko Kenya, tutazungumza hakuna hata waya waunganisha hivi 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 kwenye hewa. Aamini mtu mzima, manake ya mambo yona mageni. Nyinyi mweza kushtuka, wallahi alazim, mzee watoka mashambani huko, kuna mtoto wake mmoja amemchukua umra, kuonyesha namna gani mambo yalivyokuwa magumu wakati ule. Yeye afikiria wakati wao wakiwa vijana, mpaka uwasiliane na mtu nini, ni kazi kubwa sana. Ukisoma katika historia hata huku kwetu namna barua zilivyokuwa zikitumwa utashangaa. Kulikuwa na vijana kazi yao kwenda nini, kama posta vile, kwa masafa fulani hapa paka hapa kuna sehemu yuakimbia mtu. Si mmesoma nafikiri katika vitabu vya historia, yuakimbia, tafuta kijana yuajiweza na nguvu zake, akimbia paka mahali fulani, masafa fulani, abwaga barua, kisha yule wa pale yopokea walipo, yani akimbia masafa fulani yaweka barua, kisha yule akimbia. Sasa hujui mfika huko akiliwa na simba huko njiani, ashaliwa yalla.
Itafika haifiki, Allahu a'lam. Subhanallah, Allah akafanya usahali mkubwa sana. Leo teknoloji imefikia hali mtu aweza kuzungumza na mwenzake amuona hivi, huyo hapa, yeye yuko nchi hiyo, huyo yuko nchi ile, ampigia amuona. Ah, mbona hivi kunani tena, naona kama unajipu hapo. Aha, kumbe wamuona. Kumbe kidogo hapa naanguka, wamuona kabisa. Allah ametufanyia njia sahali sana. Kwa hiyo ni katika njia za kuunganisha kizazi, usiwache. Qawluhu inna Allaha khalaqa al-khalqa hatta idha faragha minhum, hii tushaieleza. Qamat ar-rahim pia tushaieleza, ni haya maelezo alikuwa anayasoma. Qala Allah azza wa jalla ama tardayna an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki. وهذا فيه شاهد لقاعدة الشريعة الجزاء من جنس العمل. كنا بحثي baadhi ya walioandika buhuth wameandika adilla za hii qaida aljazaa min jinsi al-amal, kutoa dalili nyingi sana katika Quran na Sunna. Malipo ni kulingana na matendo yako. Kwa ukiunganisha na wewe uunganishwa, ukikata na wewe wakatwa. Fil ihsani wal isaa, katika wema na katika uovu. Qala Allah ta'ala fil ihsan hal jazaa'u al ihsani illa al ihsan, وقال في الإساءة ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء, kwa ajili ya uovu wao wakalipwa uovu, na waliofanya wema wakalipwa wema. Kwani kuna jazaa ya ihsani isipokuwa ni ihsani? Falwasilu yasiluhu Allah walqati'u yaqta'uhu Allah jazaan wifaqa, kulingana na amali yako, jazaa inaolingana na matendo yako. Ukiunganisha utaunganishwa, ukikata na wewe utakatwa. Waman wasalahu Allah subhanahu faqad faza bikhairi ad-dunya wal akhirah, na yule ambaye Allah atamuunganisha basi atafaulu kwa khairi ya dunia na akhirah. Waman qata'ahu Allah faqad khasira khusranan mubinan wa hurima min alkhairi, na yule ambaye Allah atamkata basi huyo amekula khasara iliyo wazi kabisa na amekosa khairi. فقالت الرحم بلى أي رضيت بذلك. فقال الله تبارك وتعالى فذاك لك أو فذاك لك، أي إنه عز وجل أعطاها ذلك، فمن وصلها وصله ومن قطعها قطعه. نان شيء ليس. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا إن شئتم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله وهذا نهي عن الإفساد في الأرض عموما. Katika hii aya mna makatazo ya kufanya ufisadi katika ardhi, kila aina ya ufisadi tumekatazwa kufanya ufisadi katika ardhi. Wa an qat'i al-arham khususan, na tumekatazwa hapa katika hizi aya kukata kizazi, ikahusishwa haswa kitendo cha kukata kizazi. Bal qad amara Allah ta'ala bil-islahi fil ardi wa silati al-arham. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kuleta utengenefu katika hii ardhi na kuunganisha kizazi. وهو الإحسان إلى الأقارب في المقال والأفعال وبذل الأموال, nao ni kuwafanyia wema jamaa zako kwa matamshi mazuri, kwa vitendo vizuri, na kujitolea mali yako kwa ajili ya jamaa zako. Wakusaidiwa mwanzo kabisa, wa kutangulizwa ni jamaa zako kabla mtu yeyote mwingine. Kuna baadhi ya watu utaona mali zao wazitoa ili watu wawasifu, fulani bwana mkarimu sana, lakini ana jamaa zake wa karibu ambao hawaangalii wala habari nao hana, lakini akafatwa na mtu wa mbali akafanya lile jambo kwa sababu wale watamsifu, watamzungumza vizuri. Kwa hivyo anachokitafuta yeye nini? Mijisifa kama wanavyoita wenyewe. Ataka akiingia mahali, zamani wa Ukiwa watu ukiingia mahali usikia kansela, kansela, kansela ameingia bwana. Kansela, basi afurahi. Maskani yote watu wameacha shughuli zao wampokea yeye. Kumbe aliwa. Na siku akiishiwa tu hakuna mtu ana habari naye. Hata habari watu hawana. Hamjaona nyinyi. Zamani ilikuwa jamaa wakienda kufanya kazi Saudia, wakirudi hapa mashallah wang'ara, utamwona amevaa buti za kisawasawa mpya kabisa na nguo alizozivaa ng'ara kabisa, ana marafiki wengi. Kisha zile siku zikienda kukaribia yeye kuondoka, washakuishiwa ile, wasikia viatu auza, si nguo auza, si nauza. Basi jamaa mmoja pale anunua kiatu na kipata bwana kiatu ni kiramba, sikia tu lugha hizo ukisikia, na kiramba kiatu chake anauza, ankuishiwa. Kisha wale jamaa waliokuwa karibu naye wale wakitafuna marungi kama mbuzi pamoja na yeye, wote wamemkimbia. Kwa nini? Hakuna tena kitu. Sasa hawa si marafiki hawa. Wewe umepata watu wa kwanza waangalie jamaa zako, una mke, una watoto, kuna baba yako, kuna mamako, kuna ndugu zako. Hao ndio kutangulizwa mwanzo kabla ya mtu yoyote mwingine. Na ndiko katika kuunganisha kizazi. Qala وهو الإحسان إلى الأقارب في المقال والأفعال وبذل الأموال. وقد وردت الأحاديث الصحاح والحسان بذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من طرق عديدة ووجوه كثيرة. Yani zimekuja hadith sahihi na hasan kuhusu jambo hili la kuunganisha kizazi kutoka kwa Mtume sallam katika njia nyingi za mapokezi. Hadithi nyingi zimekuja kama utakavyoziona insha Allah taala katika hii fasl. Hizi ni baadhi. قال وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الرحم معلقة بالعرش تقول من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله. رواه مسلم. Kwa arshi imejiangika katika nini? Rahim imejiangika katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, imejishikisha katika arshi ya Allah, huko yasema man wasalani wasalahu Allah, mwenye kuniunganisha mimi na Allah atamuunganisha. Waman qata'ani qata'ahu Allah, na mwenye kunikata na Allah atamkata. Wa hadha yahtamilu an yakuna khabaran, kuna ihtimal kuwa hii ni khabar, yani bimaana rahim yaeleza hii khabari, au an yakuna duaan, au yawezekana kuwa ni dua, bimaana kizazi kimeomba hii dua. Fa imma anna ar-rahima tukhbiru bihadha, imma kizazi chatupa habari ya haya, au annaha tad'u Allah azza wa jalla bi, au chamuomba Allah kwa dua hii. Wa ala kullin fahuwa yadullu ala 'idhami sha'ni ar-rahimi wa silatiha. Vovote itakavyokuwa maana yake ni dalili ya kuonyesha ukubwa wa jambo la kuunganisha kizazi na ukubwa wa jambo la kizazi. Wa annaha tahta al-arshi tad'u bihadha ad-du'a au tukhbiru bihadha al-khabar, na kuwa kizazi kiko chini ya arshi ya Allah chatueleza sisi habari hizi ambazo Mtume sallam amezinukuu, ama chaomba hii dua kwa Allah amuunganishe yule atakayekiunganisha, au Allah amkate yule atakayekikata. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله أنا الرحمن وهي الرحم شققت لها اسما من اسمي من وصلها وصلته ومن قطعها بتته. رواه أبو داود. قال الشيخ حفظه الله هذا حديث قدسي، إن حديث قدسي بمعنى أبوكي متوم سلام kutoka nani؟ Kwa Allah azza wa jalla. ومعنى بتته أي قطعته، تمكاتا إلى نيككاتا كزاز. فالبت هو القطع، وهو هنا مقابل للقطع، ومن قطعها بتته، ومن يككاتا نمن تمكاتا. فمن قطع رحمه قطعه الله، كما أن الوصل مقابل للوصل، كما vile kule kuunganishiwa mja mambo yake na Allah kumuunganisha yule mja kumekabiliana na yeye kuunganisha kizazi. Waljazau min jinsi al-amal, Jaza yako utalipwa kulingana na nini? Na amali yako. وقوله أنا الرحمن يعني أن هذا من أسمائه عز وجل التي لا يسمى بها غيره. الرحمن ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote anayeitwa kwa jina hili isipokuwa yeye peke yake, mwingi wa rehema. وقوله وهي الرحم شققت لها اسما من اسمي، أي اشتق سبحانه اسمها من اسمه الرحمن. Maana jina la Ar-Rahim limetokamana jina la Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman Ar-Rahim. وهذا فيه دليل على مكانة الرحم العلية عند الله تبارك وتعالى. Hii ni dalili ya kuonyesha cheo kikubwa cha jambo la kizazi mbele ya Allah azza wa jalla. فالرحمن هو ذو الرحمة الواسعة. الرحمن ni yule aliye na rehma iliyokunjufu. Warrahimu hiya alqaraba, jamaa zako wa karibu ndio arrahim. Kwa maana ya silatu rahim ni kuwaunganisha jamaa zako wa karibu, kuwaunganisha kwa matamshi mazuri, kuwasalimia, kuzungumza nao vizuri, kadhalika kwa vitendo, nenda ukawatembelee, uwafanyie wema, kadhalika kwa kujitolea mali yako kwa ajili ya kuunganisha kizazi. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia katika dunia, basi ndiyo njia ya kuunganisha kizazi chako. Bado kuna orodha ya hadith alizozitaja Sheikh hafidhahullah ta'ala, ambazo biidhnillah ta'ala polepole tutasoma mpaka tumalizie katika fasli hii. Tutosheke na hapo insha Allah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.